Boom! So, hey guys, welcome to Wazito TV 254. Guys, by the way, it's been a tough journey kutoka hii mwaka ianze, tumekuwa na up and downs mingi. By the way, hata last year tulijaribu sana kuleta contents mingi. Sasa hii, by the way, tumestruggle sana, contents zimekuwa mob, zingine tumeupload, zingine hatuja upload guys. Tulianza na watu wengine tu, wengine tumewacha kwa barabara, wengine tunaendelea nao. So guys, it's been a tough journey by the way. Tumefika, tumeng'ang'ana sana, tumeng'ang'ana sana mpaka sasa hivi kwenye tumefika. So guys, nataka kwanza tu nianze na good news. Good news ni tulikuwa ni wale watu wamecomment sana kwa video za hii mwaka. Nataka tuangalie the first one, ule wa kwanza kabisa mwenye amecomment kwa videos mingi, then tumpatie zawadi, gift before hii mwaka ishe. Tutakuwa tumempatia gift, tumemwambia hii ni yako kwa kuwa a loyal fan, a loyal person. So guys, alafu pia ningependa kuwishia Merry Christmas, Happy New Year, but before hiyo nataka tu upload. Tumejaribu tumefanya contents mingi sana, tumerate look ya mademi mwaka. Baada ya kurate look ya madem, by the way, pia tumefanya interviews za kawaida, tulifanya pranks, tumefanya vitu mingi, tumefanya mpaka loyalty test. So guys, nataka mniambie video gani ilikubamba. Hiyo utacomment hapa chini utuambie video gani imekunice, video gani ilikubamba ukasikia umebambika na hii video yako yote. It's like, na kama pia ni video gani unaniambia tulirecord na nani na msanii mgani hii mwaka ikianza. By the way, tumefanya kazi mingi huku nje sana, so ni ku appreciate watu na those, na ukumbuke pia tuna gift ule msee mmoja place yenye yako tu wiki nitampeta, kama ni parcel, kama ni nini, tutamgift tu, msijali. Na tukimgift tutatuma hapa, tutawekea hapa video, then mtaona. So guys, nataka mnicomment hapo chini video gani ilikumaliza, video gani ilikuua, nani, who was your favorite nini, what was your favorite interview, who is your favorite, it's like kama ni interview gani ilikuwa kali, prank kani gani ilikuwa kali, kama ni loyalty tests gani imekuwa moto. So guys, tu comment hapo chini alafu pia ningependa kuwishia Merry Christmas. By the way, kumbuke hii Merry Christmas hii Christmas ni ya kushia na wale watu ambao wajiwezi. Kama unaona uko na kitu na ni mingi ama imekuzidi, kama uko na nguo mingi unaweza gawia ule mwenye hana. It's like kama uko na chakula pia tukule na wenzetu pia wenye hawana. Tukumbukane by the way, so itakuwa mzuri sana. So pia mimi mnikumbuke, mnialike by the way. Nimewafurahisha hapa sana. Mnanialika hata kwenyu Christmas nakuja. Na itakuwa blessing by the way. So tutapeana zawadi hapo, tutafanya kila kitu venye tunaweza. Okay. And hii mwaka ikienda, hii mwaka ikiisha, nataka tufanye next year, nataka tufanye content nyingine tofauti. Next year nataka tu kila Sunday, nataka watu waokoke by the way. Kila Sunday kama unajua utakuwa unaenda church, tutakuwa tunaweka hapa, tutakuwa tunaingia live, mahubiri live, kila kitu, yani service ya church yote tunafanya live hapa. So tutakuwa tunapatana hapa live Sunday. So nataka tujipange Sunday ukijua yuko uendi kanisa, unanunua tu data kuanzia saa 4, saa 5, saa 6, saa 6 na nusu hapo live inaisha. Si utakuwa umehudhuria mahubiri by the way. And wacha tutakuwa tunaenda different churches. Leo tutakuwa na visit hii, tuna visit ile ingine, tuna visit ile ingine. So mtatuambia experience ikoje, na utakuwa unatuambia ni church gani tunafaa kuenda next, ni wapi tunafaa tuende next, ni nini unafaa ufuko unafanya, ni nini tutakuwa tunafaa tufanye. By the way, kuna pale place tunafaa turekebishe, comment hapa chini tujue ni aje. Boom. So guys, by the way nataka niwaambie kitu. Unaona wale ma haircut zile za Christmas nini nini, kama unataka kuwekwa dread, kama unataka kufanyiwa inaitwa aje facial scrubbing, by the way hapa ni ukiangalia by the way kuna mtu amejiongeza kwa video, umemwona? So huyo msee ndiye anadeal na cuts, anadeal na kila kitu, yani it's like dreadlocks, ukitaka inaitwa nini nyingine?
Face scrubbing.
Face scrubbing, nataka kuwekwa dye nywele kwenye nyeusi. By the way, mimi nataka nikimaliza hapa niweke ile kati ya Christmas. By the way, ndio mkinialika kwenyu nakuja poa. Hebu uambie jina ni unaitwa nini, unapatikana wapi kwanza?
Okay, in fact inapatikana place inaitwa Huruma. Hapo unaweza nipata mahali inaitwa King'ong'o.
Hiyo barabara ya kwenda King'ong'o. So guys, namba ni 0798.
Hiyo barabara ya kwenda King'ong'o. Hapo tu peke yake.
By the way, pia usisahau pia anafanyianga services nyumbani pia. Kama unataka kunyolewa kwa nyumba, wewe si ule wa kutembea tembea una.
Kama uko mbali pia unaweza call hii namba yenye iko hapa chini ni 0798920702.
Yes.
Call hiyo namba then utapata hizo services zote zenye unahitaji. Na pia ukitaka ni mwaka ni kuja naye pia it's okay, tunaweza tutafika wote. And kumbuka mani nini makazi za Christmas nini, watoto wakienda shule pia mnamtafuta tu mnampea job, si ndio?
Si ndio?
Ni kusaidiana. See you next time, guys.